Tuendelee. Taifa la Kenya si geni kwa vitendo vya ugaidi tangu mashambulizi ya ubalozi wa Marekani mwaka 1998 yaliyowaua watu zaidi ya 220. Taifa limekumbwa na vifo zaidi ya 900 na majeruhi 6,000 kutokana na mashambulizi ya kigaidi. Kikundi cha Al-Shabaab kimeendelea kuwa tishio kikitumia umaskini na changamoto za uwasilishaji wa huduma za serikali kueneza mafunzo na itikadi kali hasa katika kaunti za Garissa, Lamu na Mandera.
Taifa la Kenya si mgeni wa vitendo vya ugaidi. Tangu mashambulio ya ubalozi wa Marekani mwaka 1998 yaliyowaua zaidi ya watu 220, taifa limekumbwa na vifo vya zaidi ya watu 900 na majeruhi 6,000 kutokana na mashambulizi ya kigaidi. Kikundi cha Al-Shabaab kimeendelea kuwa tishio kikitumia umaskini na changamoto za uwasilishaji wa huduma ya serikali kueneza mafunzo ya itikadi kali hasa katika kaunti za Garissa, Lamu na Mandera. Lakini kule Garissa, tumaini.
Now, nani atakuwa timekeeper wetu?
Vijana hawa 30 wamekusanyika kwa mafunzo ya siku tatu kuhusu mchakato wa Positive Peace Design yaliyoandaliwa na taasisi ya uchumi wa amani IEP kwa ushirikiano na ubalozi wa Australia nchini Kenya.
Times desperate circumstances or situation call for desperate measures, and those who are particularly those are along the border would still be challenged and induced in one way or another to join some of the radicalized groups.
Wamejifunza mfumo mpya unaolenga utawala bora, mgawanyo sawa wa rasilimali na uhuru wa taarifa. Vijana hawa sasa ni mabalozi wa amani, si kwa silaha bali kwa elimu na mitandao ya jamii.
And making sure that we empower them with skills and knowledge to be able to avoid being lured into illegal groupings or radicalization and more so violent extremism. So that's why we're here, and we are happy that these graduates today have successfully completed the 3-day training, and we look forward that they are going to implement their action plans to have more impact in the communities where they live in.
The longest time, women have been playing the biggest role to make sure families are united, children are doing good, even community are held together. But they are not in the decision-making table.
Na sio vijana peke yao, wanawake ambao kwa muda mrefu wamekuwa nguzo za jamii, sasa wanapata nafasi ya kuongoza katika ujenzi wa amani.
We have learned that peace does not only include the aspect of violent extremism only, but it has to have positive peace. We have to look at our relationship with neighbors, equitable distribution of resources, sound environment. It's comprehensive.
Kwa mji wa Garissa, mafanikio yanaonekana. Taasisi hii ikisema usambazaji wa mafunzo ya itikadi kali umepungua kwa kiasi kikubwa, shukrani kwa mikakati ya pamoja ya serikali na asasi za kiraia, lakini zaidi kwa nguvu za vijana na elimu wanayoisambaza kwa jamii.
The level of radicalization has significantly reduced because there have been interventions before, and the youth in Garissa County have been more active in trying to educate each other on the dangers of radicalization and violent extremism.
We are out here not only to just necessarily request to be added on the decision-making table, we are making sure we know we are in the decision-making table to ensure the voices that has been behind, the voices that has been on the ground, the voices that has been at the household level is heard, seen even in the county, at the ward level, county level, and the national level.
Kutoka kwenye giza la ugaidi, kizazi kipya kinaibuka kikionyesha ujasiri, uelewa na tayari kujenga upya kaskazini mwa Kenya. Mikononi mwao yamo matumaini ya Kenya iliyo na amani ya kudumu. Emmanuel Kutosi, Mizizi Wikendi.